Nimeilalia usiku mchana, lakini sikupata ufunuo. Lakini alipojengea Mungu pillar, maandiko inaniambia malaika wakashuka na kupanda. Mpendwa, utakapojengea Mungu pillar, kuna malaika watashuka na kupanda, malaika watashuka na wapande. Ni kwa maana kuna pillar ambayo umejengea Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me say this. We desire honey. But let me say this. The Bible says, and God found him. The book of Deuteronomy 31 verse 1. Na Mungu akampata. Hallelujah. Listen, many are around, but not available for God's work. Many are around, but they are not available for God's kingdom. Hallelujah. Let me go quick. Until you sacrifice for God, don't be ready to sack the army. Hapa hakuna amen. Hallelujah.
Mpaka uka sacrifice for God,
don't be ready for it. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. There are things that need kingdom principles. Hallelujah.
Amen.
I know the blessing of God, they are there, but they have principles for you to get them. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Let me say this.
See.
As I'm nearly to complete. Resurrection is by merit. Not everybody you can pray for. Now, Jesus in the Bible. Hallelujah.
Amen.
He went to the house of Martha na Mary na akafufua Lazaro. Do you know? Lazaro hakufufuliwa bure. He was a kingdom financier to the ministry of God. Alikuwa msima, alikuwa amesupport huduma ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kila kitu cha kufufuliwa. Kingine cha kuombea kikufe permanent because they don't have help to the kingdom of God. Resurrection is by merit. Hallelujah. Wakati Dorcas alikufa, wajane ndio walisaidia Peter. Wakamwambia hapana,
there is army ambayo iko na Dorcas na tutaruhusu ishe. Fufua huyu mama akafufuke. Ninakwambia mpendwa, when you have a pillar in the house of God, kuna vitu unapatanga pasipo kuomba.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you are a pillar, there are things you get automatic without request,
without a prayer and a fasting catalog.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. There are things that they come by merit. Glory to God. Dorcas hakufufuka ovyo ovyo. Maana nasema wakalilia.
Sure.
Wakalilia. Sema huyu baba alinishonea nguo. Ni nini umefanya kwa ufalme? Unaweza kumbusha Mungu.
Ni nini?
Wakati ndoa imetishika unaweza ambia Mungu kumbuka. Kuna kitu nilifanya na unalala na Mungu analeta hasara. Analeta the sweetness. Anakuisa. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
We are missing to sacrifice our comfortability for the sake of God.
Amen.
We are missing to sacrifice what is ours for the sake of kingdom.
Amen.
Jione Mungu vile anatendaka.
Amen.
Jakobo akasema hapana, hii njiwe ninaitengeneza, sitalalia njiwe tena, sitaiwekelea pilo, naitengeneza pia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bible says he led him. I want to say this, if you're right. You must be led by God for you to meet the earth. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
You must be led by God. This is not the spirit. By God to meet earth. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
I want to say this. We have dimensions to enjoy the work of God. We have the dimension. I'm talking about how to meet honey, how to meet the sweetness in your business, how to meet sweetness in your marriage. Kuna ndoa hazina ladha, zimekosa ladha. Kuna biashara haina ladha, kuna kazi haina ladha. Lakini utakapomfuata Baba, atakuongoza kwenye ladha ya ndoa, atakuongoza kwenye ladha ya biashara. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Allow me to say this. That problem you are passing Is preparing the sweetness in future. Hallelujah. Hiyo ni Kiingereza.
Amen.
Hiyo ambayo unapitia inatengeneza asali. Kitabu cha Mwanzo ndio naomalizie. Naona joto imekuwa mingi, lakini nashukuru Mungu. Sema amen.
Amen.
Najua Mungu ni mwaminifu. Hallelujah. Hey, God is good. Kitabu kile cha Mwanzo 21 mstari wa 15, kwa haraka sana. Mwanzo 21, sucking honey from the rock. Kitabu kile cha Mwanzo 21 14 hadi 20, kwa haraka tafadhali.
Bible says, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema,
Inasema nini? Akaamka asubuhi na mapema.
akatoa mkate kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea
Aha. Aha. Akampa Hajiri. Akatoka akapotea.
katika jangwa la Beersheba.
Kaenda katika jangwa la Beersheba.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15, muhimu sana.
Yale maji yakaisha
Yale maji yakaisha
katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja,
katika kiriba, akamlaza katika kijiti kimoja, akaenda
akaenda akakaa akaenda akimkabili
umbali wa
pali naye kadiri ya
mtupo
mtupo wa mshale.
wa mshale,
Maana alisema, msimuone kijana akifa.
nisimuone kijana akifa.
Naye akakaa akimkabili,
Naye akakaa akimwangalia angalia,
akapaza sauti yake akalia.
aha, akalia.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Mungu akasikia sauti ya kijana,
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni,
akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia nini?
akamwambia, una nini Hajiri?
Unaogopa nini Hajiri?
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti yake
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
uko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkono
Ndoko kamile kijana, ukamshike mkono mwake,
mwake, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. 19 kwa haraka.
Mungu akamfumbua macho,
Mungu akamfungua macho,
naye akasimama,
naye akasimama.
naye akaona kisima cha maji.
Hallelujah. Listen.
Turudie hapo tena,
Naye akasimama.
turudie mstari tena.
18, 19.
19. Mungu akamfumbua macho,
Mungu akamfungua macho,
naye akaona kisima cha maji,
akaona kisima cha maji,
akaenda akajijaza kiriba cha maji,
akajaza kiriba maji tena,
akamnywesha kijana.
akamnywesha kijana.
Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakuwa akakaa katika jangwa,
Aha. Akakaa katika jangwa,
akawa mpiga upinde.
akawa mpiga upinde. Fika hapo mtu wa Mungu.
Amen.
Wakati Hagar alipozaa Ishmaeli, walifukuzwa na babake Ibrahimu, wakaambiwa enda. Maandiko inasema wakapewa maji kwa kiriba, akajaza maji kwa kiriba, maji yakaisha.
Amen.
Wapendwa, usaidizi unaishaga, msaada unafikaga, masaa inaisha, masaa yanafika, usaidizi wa mwanadamu unaisha. Lakini maandiko inasema akamfungua macho katikati ya jangwa, akaona kisima katikati ya jangwa, mahali hakukuwa na chochote, macho yakafunguliwa, akaona kisima. Nimekuja nitangazie moto, msaada wa mwanadamu unaisha leo, msaada wa moto unaisha leo. Kuna kisima chaenda kupatikana, kuna kisima chaenda kupatikana, kuna Simama kwa miguu.
Hallelujah.
Wa mshale. Nisimwone akilia. Nisimwone akilia. Waliokusaidia wanakuangalia wangamia. Lakini kuna mtu anasikia kilio. Kuna asali inaenda kupatikana. Kuna asali inaenda kupatikana. Mtu anakuangalia uishi, anakufanyia
Rikotababusaka.
Mahesabu ni kwa maana amekusaidia, lakini leo kuna asali inaenda kupatikana, kuna kitu kingine kipatikana. Wamemuweka kwa jangwa, jangwa ina maji, lakini maandiko inaniambia Baba akafungua macho, macho ya wengi imefungwa, macho ya wengi haioni. Ni lazima macho ifunguke, ni lazima macho ifunguke ili kukaone kisima.
Amen.
Inua mikono yako vizuri. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono. Ambia Mungu, hii jiwe